Tafakari, ni nani mwingine kama huyu Yesu? Ni nani mwingine anayefanana na wewe? Ni nani mwenye namna ya matendo yako Yesu, anayeweza kujishughulisha na mambo yetu kama wewe? Ninajaribu tu kutafakari, ni rafiki yupi mzuri kama wewe? Rimatabandababakaka rimandarabaka, wewe ni rafiki mwema Yesu, umeutoa uhai wako kwa ajili yangu. Nimechagua kukupa sifa ramanda ikelebaro, maana unastahili peke yako. Utukufu, heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuwa Bwana, utukufu wote, utukufu na heshima ni wewe Yesu, hatuna mwingine zaidi ya Yesu. Utukufu wote, heshima zote, wacha tukupe wewe. Unastahili Yesu. Yesu,
Piga tu vigelegele, piga tu na mwenyezi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Inua mkono wako kama nilivyoinua, useme pamoja nami: Baba, katika jina la Yesu Kristo. Achilia sauti yako vya kutosha tu, sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa siku ya leo tena. Jina lako lina nguvu, jina lako linaweza, jina lako linaponya, jina lako linainua, jina lako latakasa, jina lako linaponya, jina lako linaweza, jina lako limenisaidia. Yesu wa Nazareti, saa hii na wakati huu ninasimama kwa jina hilo, ninayavunja maagano mabaya niliyoingizwa kwa maneno, kwa matambiko, kwa mazindiko, kwa makafara yoyote. Kwa sasa, kwa kafara ya damu ya Yesu, kila agano lililoingizwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, agano lolote lililoingizwa kwa chakula, kuanzia sasa najitenganisha kwa damu ya Yesu. Hilo agano likavunjike, likaharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kila agano la miungu, la wachawi, la waganga, kwa jina la Yesu, hilo agano liharibike. Agano la uzinzi, agano la uasherati, agano la ushoga, agano la ulawiti, kwa damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya agano jipya, damu ya agano, damu ya agano, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu miliki tawala. Asifiwe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uweza. Kaa katika utulivu katika jina la Yesu. Tuendelee kumtukuza Bwana. Unayetusikia ukiwa mbali, karibu, ukiwa uko nyumbani, karibu katika mkutano huu kwa siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametujalia. Mungu awabariki praise, Mungu awabariki watumishi wa Bwana, Mungu awabariki sana waombaji, Mungu awabariki watu wote wa Nzugilo, kina baba, kina kaka, kina mama, kina dada wote na watoto. Bwana aendelee kuwatunza, kuwaponya, kuwainua kwa uweza wake na nguvu zake. Sema amina. Haleluya. Yesu ni mwema. Neno la Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 3, kitabu cha Kutoka sura ya 3. Nisome maandiko matakatifu hapa katika kitabu hiki cha Kutoka sura hii ya 3, mstari ni ule wa 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Amen, amen. Jina la Yesu litukuzwe. Mungu ana jicho la kuona kila mahali. Mungu tunayemwamini, tunayemtangaza hapa, ninakutangazia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye anatupenda na ambaye anaweza kabisa kukuokoa, kukuponya, kukuinua, kukuvusha kutoka mahali ambako umekwama. Tunazihubiri habari hizi njema za Mungu aliye mtakatifu na mfalme na Bwana wa mabwana, ambaye jicho lake linaona kwenye mapango, kwenye maandaki, kwenye milima, chini baharini, kila mahali. Na ndipo jicho lake kwa huruma zake na rehema zake akatazama, akaona katika dunia, katikati ya watu wake wa Israeli walikuwa wanateswa, wako kwenye mateso, wako kwenye misiba, wako kwenye huzuni, wako kwenye uchungu, wanatumikishwa. Na Mungu akitazama akasema, nimeona. Sema nimeona. Sema Mungu akasema nimeona. Mungu akasema nimeyaona mateso yao, nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao, nimesikia kilio chao. Wako watu wako kwenye mateso, wako watu wako kwenye mahangaiko, wako watu wengi katika vifungo na mateso ya namna mbalimbali. Mungu ameona. Haleluya! Tupungiane mkono pale ulipo. Bwana Mungu asema nimeona mateso yaliyoko ni mengi, yako mateso ya namna mbalimbali. Wengine wanateswa na vifungo vya mababu, wengine wanateswa na majina waliopewa na bibi zao, wengine wanateswa na majina waliopewa na babu zao, wengine wanateswa na mikoba waliopewa na bibi zao na babu zao, wengine wanateswa kwa sababu vitovu vyao vilishikiliwa na watu wa kale au bibi zao, mashangazi zao. Wengine wanateswa katika matambiko au matambiko yaliyowahi kufanyika yanawasumbua. Wengine wanateswa na madhabahu zilizowahi kuwekwa tangu kijiji kilipoanza. Wako kwenye mateso. Mungu akatazama akaona watu wake anaowapenda, watakatifu wake, akasema nimeyaona mateso ya watu wangu, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko katika eneo la kuteswa, na nimesikia kilio chao, nimeona na maumivu yao. Alafu akasema nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaiona Nzugilo. Mungu anaona watu walioko hapa. Mungu anaona mapito unayopita. Mungu anaona vifungo vilivyokukamata. Wengine wako kwenye mateso, mateso ya dhambi, wanateswa, wanatumikishwa na dhambi. Wengine wanatumikishwa na dini, madhehebu. Wako watu shida yao, kifungo chao ni kwenye madhehebu. Dhehebu linamsumbua, linamtesa. Wengine bado wako kwenye sheria, wengine bado wanateswa na zile kanuni na taratibu zilizokuwepo kwa Wayahudi, bado zinawatesa. Wako watu wanateswa na majini, wako watu wanateswa na majini mahaba, wako watu wanateswa na vibwengo, wako watu wako matesoni. Baba wa mbingu na nchi anasema nimeona mateso ya watu wangu, naye amekusudia kwa neema yake ametuleta Nzugilo mahali hapa Mpwapwa, kwa sababu Mungu ana kitu ameona. Mwambie jirani yako, Mungu kuna kitu ameona. Sasa kumwambia jirani yako, Mungu kuna jambo ameliona, ameliona kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakika nimeona mateso ya watu wangu. Anasema na mimi nitashuka ili niwatoe. Mungu ameona Ni teso gani inakutesa? Mungu anaona teso unaloteseka. Mungu anaona picha unalopitia. Ni dhambi ya aina gani imekutesa? Ni nguvu za namna gani zinakutesa? Ni mamlaka za namna gani zinakutesa? Mungu anasema nimeona, nimeona, nimeona. Ameona. Sai anaona. Kuna kiti cha mfalme wa adui kimekaa mahali kikikusudia kuleta mateso na maumivu. Wako watu wako kwenye shida na matatizo mbalimbali, ni kwa sababu iko miungu imesimama mahali. Wacha tukwambia kwamba tunaye Mungu aliye juu ya miungu, ambaye hawezi kutishiwa wala kuzuiliwa na kitu chochote. Mamlaka yake ni mamlaka iliyo kuu, uweza wake ni uweza ulio juu ya uweza wote. Jina la Yesu ni jina lipitalo kila jina, na nguvu zake ni nguvu zisizoweza kuzuiliwa na chochote, na anaweza kutusaidia. Sema amina, sema amina, sema amina. Mateso ya namna gani unateseka? Watu wamekaa na huzuni na uchungu, watu wamekaa na unyonge. Unaishi kana kwamba hauishi kwenye nchi ya kwako mwenyewe, unaishi kana kwamba unaishi kama mkimbizi, unaishi huna raha, huna amani. Mungu ameona, Baba wa rehema ameona teso linalokutesa, dhambi inayokutesa, kifungo kinachokutesa, wachawi wanaokutesa, waganga wanaokutesa, majini yanayokutesa, maroho yanayokutesa. Anasema nimeona, nimeona, na sasa acha akashuke, acha akashuke, acha akashuke, acha akashuke, acha akashuke, akaondoe teso, akaondoe kifungo, akaondoe unyonge, akaondoe magonjwa, akaondoe uchawi, akaondoe uganga, akaondoe matambiko, akaondoe mazindiko, akaondoe hicho kiti cha mfalme wa giza ambaye anajivuna ya kwamba ameweza, ya kwamba amewakamata. Wengine wamekamatwa kwenye uzinzi, wengine kwenye agano la uzinzi wa sherati. Jina la Bwana liko sasa likawasaidie, likawatoe watu kwenye mateso, kwenye maangamizo, kwenye vifungo, watu wapate kuwa huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, mkutano. Yes. Hata waliojivuna na kiburi na jeuri, tumemwambia Baba yetu wa mbinguni na tunazidi kumwambia, wako watu wameteswa. Ukilima hata shamba, mazao yako, biashara yako, unaonewa, uko kwenye mateso, hauli kwa raha, hautumii maisha, hautumii mazingira haya katika neema, katika furaha na utulivu, kwa sababu yuko mtesi. Yesu anaweza kumwondoa mtesi ambaye amekaa, ambaye anatesa. Na anasema nimeyaona ya mateso, anasema nimeshuka, anasema wako wasimamizi kwenye ulimwengu wa roho wa giza, wako wasimamizi wanaohakikisha kwamba Nzugilo hii tunaitawala, tunaikamata, tutawatumikisha, tutawatesa, tutawaumiza, hakuna kufaulu, watoto hakuna kuendelea, biashara hakuna kuendelea, viwango vya juu. Wako waliosema hivyo, wacha tukwambie, Baba wa mbingu na nchi ameona, na kwa sababu ameona, ndipo tunatangaza kwa ujasiri na kwa ushujaa ya kwamba sasa yupo kwa ajili ya kuondoa mateso, ya kuondoa mwonevu, ya kuondoa mkandamizaji, ya kumwondoa anayeonea maisha yako, aliyekamata fikra zako, aliyekamata maisha yako, aliyekamata uchumi wako, aliyekamata kwamba usiendelee, hatua zako zikaachiliwe, maagano yakaanguke. Na agano moja litasimama, agano teule, agano la damu ya Yesu, agano la milele la kutupatia uhuru, amani, furaha, ushindi, baraka, tusonge mbele. Haleluya, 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 haleluya! Mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe, mpe Yesu shangwe. Naam, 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 naam. Anasema nimeona, anasema ameona. Hao wachawi, hao waganga, hayo majini, hivyo vipengo, hayo walioyafanya, na wanajivuna ya kwamba wao wana nguvu na kwamba hakuna wa kuwatisha.
Lazima watikiswe na watatikisika sana. Watapasuliwa pasuliwa madhabahu zao kwa jina la Bwana, na Bwana atatukuzwa. Dhambi isikuonee tena, wala usiwe katika utumwa tena, bali huwa huru katika jina la Yesu. Sema uhuru wa Yesu. Sema uhuru wa Yesu. Sema uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Sema amen. Naam, naam. Ndio sababu nirudi tena hapa. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Tukasema kukaa kwenye ngome, kukaa patakatifu, kaa patakatifu pa Bwana, ili Bwana asitulie, ili Bwana asinyamaze. Mungu akikutazama akuone patakatifu, akuone kwenye ngome, aseme nimeona mateso ya watu wangu, wanateseka, wanaumia, wametwishwa mizigo, wamebebeshwa laana, wamebebeshwa na majina ambayo yanawatumikisha, vifungo na uharibifu. Akitazama aseme watoto wangu, watakatifu wangu, watu wangu walioko Nzugilo. Sasa usipokaa kwenye ngome ya Bwana, usipokaa patakatifu pa Bwana, usipotembea na Bwana, manake umekaa upande wa Ibilisi. Bwana atakuacha. Mungu anahitaji kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nyosha mkono wako juu namna hii. Mungu anataka kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu anataka kufanya mabadiliko katika mji huu. Mungu anahitaji kufanya mapinduzi katika mji huu. Mungu anahitaji kufanya mapinduzi kwa ajili ya maisha yako. Yesu wa Nazareth yupo akuponye, akubariki, akutakase, akuinue. Sema, e Bwana, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu anahitaji kufanya jambo kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Ni mateso ya namna gani ambayo yamewekwa? Mungu anasema nimeona hayo mateso. Mungu anasema nimeona hayo vifungo. Wengine mateso yao ni kwenye ulevi. Wengine mateso yao ni kwamba kila akipata pesa, akipata mali, anazikimbiza kwa waganga wa kienyeji. Huo ni utumwa. Maanake unatumikishwa na shetani. Kila upatacho unakimbizia kwake. Sadaka unazozipata au niseme faida unayoipata unakimbizia kwa shetani badala ya kukimbizia kwa Mungu. Huo ni utumwa. Ibilisi anakutumikisha. Sasa usikubali kutumikishwa tena. Usikubali kutumikishwa tena. Usikubali kutumikishwa tena. Usikubali Nzugilo kutumikishwa tena. Usikubali kukaa kwenye utumwa tena, bali ukaa nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna raha. Nyumbani mwa Bwana kuna amani. Nyumbani mwa Bwana kuna kicheko. Nyumbani mwa Bwana kuna ushindi. Nyumbani kwa Bwana kuna uhuru wa milele. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mateso, mateso, mateso. Anasema sitanyamaza, sitanyamaza, sitatulia. Mungu anasema nimeona mateso. Anasema sitanyamaza. Baba wa mbingu na nchi asinyamaze, asitulie, asinyamaze kwa ajili ya Nzugilo, kwa ajili ya Mpwapwa, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya malango haya, kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya kina baba, kwa ajili ya kina kaka, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya mahali hapa. Kupitia mkutano huu, Yehova asinyamaze, Baba wa rehema asinyamaze, asinyamaze, asitulie, asinyamaze, asitulie. Mbingu zisinyamaze, mbingu zisitulie, hata hakika wokovu upatikane, haki yako ipatikane, ushindi upatikane, amani ipatikane, uhuru upatikane, mateso yaondoke, vifungo viondoke, uchawi uondoke, uganga uondoke, mizimu iondoke, giza liondoke, uhuru wa Bwana ukatawale. Sema amina, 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 sema amina kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naam, asitulie, asinyamaze. Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwita, Mungu tunayehubiri habari zake hapa, asitulie wala asinyamaze, asitulie wala asinyamaze, hata wokovu upatikane, hata haki yako ipatikane. Kabisa. Yeye ni mkuu, mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Acha akakupe jina jipya. Tunaposema jina jipya, haimaanishi kubatizwa, uliyebatizwa kwamba ubatizwe tena. Tunamaanisha kama alivyomwambia Ibrahimu, akamwambia nitakupa jina, nitakupa na heshima. Kupewa jina ni kupewa heshima, ni kupewa nafasi nyingine, ni kupewa hatua nyingine ya maisha, ni kubadilishiwa maisha, ni kuondolewa mahali fulani na kupelekwa mahali pengine. Mungu akakupe jina jipya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nzugilo ikabadilishwe. Unajua maana ya jina Nzugilo? Ninyi watu wa Nzugilo mnajua maana ya jina Nzugilo? Mungu anasema hapa katika Isaya 62, na anasema kwamba nitakupa jina jipya litakalotajwa katika kinywa changu, jina jipya. Hakika kupitia huduma hii, kupitia maombi haya, kupitia utumishi huu, acha Nzugilo ikabadilishwe, ikapewe jina jingine jipya. Acha maisha yako yakabadilishwe, ukapewe jina jingine jipya, jina litakalotajwa na kinywa cha Bwana, jina ambalo halitatumiwa kukutesa, halitatumiwa kukutumikisha. Wachawi hawatalitumia, waganga hawatalitumia, majini hawatalitumia, mizimu hawatalitumia tena. Jina lenye moto, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina litakalokupa heshima na kibali mbele za Bwana wa mabwana, jina ambalo litakupa kustareheshwa, litakupa kuishi katika utakatifu, litakupa kuishi katika nguvu za Mungu. Jina, haleluya, haleluya, watu wa Nzugilo, haleluya Tanzania, jina la Yesu litukuzwe. Akakupe jina, akakupe jina, akakupe jina. Ameona mateso, akawapa Waisraeli nchi nyingine, akawapa mahali pa asali na maziwa, akawapa mahali pa furaha na utulivu. Na sasa Bwana akaifanyia Nzugilo, akawape nchi ambayo itatoa asali na maziwa, akawape mahali ambapo mtakuwa na amani na utulivu, akawape mahali ambapo mtaziona nguvu zake na uweza wake, akawape mahali ambapo mtaendelea kumshangilia na kumtumikia. Mateso na vifungo vikaondolewe, akawape kuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Kaa ngomeni mwa Bwana, kaa nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani yako, kaa nyumbani mwa Bwana. Mwambie kaa nyumbani mwa Bwana. Mwambie kaa nyumbani mwa Bwana. Mwambie usitoke nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameona, anasema nimesikia, nimeona, nitashuka. Ni saa yake, acha ashuke, malaika zake washuke, jeshi la malaika zake washuke, uweza wake ushuke mahali hapa, ushuke katika mji huu, na utukufu wake ukangaze katika malango haya, giza likaondolewe, na kiti cha mfalme na mamlaka yake yule aoneaye kikapinduliwe. Sema kikapinduliwe, sema kikapinduliwe, sema kikapinduliwe. Hebu simama useme pamoja nami, hebu simama, hebu simama, hebu simama, hebu simama, hebu simama. Sema kikapinduliwe, sema kikapinduliwe. Yeye aoneaye akapinduliwe. Sema yeye atesaye akapinduliwe. Kwa jina la Yesu akapinduliwe, mamlaka zake zikaribiwe. Sema kwa sauti, aoneaye ataonea tena. Sema anitesaye atanitesa tena, anitesaye atanitesa tena, anitumikishaye kwa giza ataweza tena. Katika jina la Yesu Kristo, yeyote anayetumikishwa na nguvu na kazi na mamlaka za giza, saa ya kutumikishwa basi, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha. Fanya kama navyofanya, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha. Sema ni wakati wa kubadilika, sema ni wakati wa uponyaji, ni saa ya wokovu. Haleluya, haleluya. Ninaomba kwamba tuanze kusogea pamoja, tuwe mahali pamoja.
Umoja wa roho, umoja. Naomba tusogee. Wale kwa wako mbali, sogea tu, sogea, tuweke sehemu moja. Alafu tuendelee. Sogea tu. Sogea, naomba sogea, naomba sogea. Sogea, alafu tunaenda hatua nyingine. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo kuna neno, kuna neno, kuna neno
Amen. Asante sana. Niombe pale ulipo, nyosha mkono wako ikiwa shusha tu, shusha tu kwanza, kuelekeze. Hujaokoka, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono pale ulipo. Unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha. Bwana Mungu asema, nimeona mateso yako, nimeona mateso yako. Nyosha mkono pale ulipo kwamba hujaokoka, Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo. Unahitaji kuokoka? Yesu awe mtawala na msaada wako na uzima wako. Nyosha mkono pale ulipo, tupate kuomba pamoja na wewe. Nyosha mkono wako pale ulipo ambaye hujaokoka. Asante, asante sana, asante sana. Mwingine nyosha tu, nyosha tu. Hujaokoka, nyosha tu. Asante sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Mwingine, asante mama kule, asante dada pale, asante. Hujampa Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba nyosha mkono wako. Yesu anasema na wewe, anahitaji kufanya jambo kwenye maisha yako sai.
Yes.
Nyosha tu mkono wako pale ulipo. Nyosha tu mkono wako tupate kuomba pamoja na wewe.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Naomba songa mbele, wewe uliyonyosha mkono.
Yesu anakaribia, Yesu anakaribia kurudi.
Sogea tu mbele.
Yesu anakaribia kurudi. Atakukuta ukiwa wapi? Ni saa yako ya kuokoka.
Sogea tu. Sogea mbele.
Ni saa yako ya sasa. Yesu yuko. Yaliyotabiriwa yote yametimia. Yesu yuko karibu kurudi.
Nasikia kuitwa.
Yesu yupo karibu kurudi. Dunia Duniani hatuna makao, duniani tunapita, hatuna mji udumu duniani. Ni saa yako muhimu sana hii ya kumpa Yesu maisha yako.
Sogea mbele.
Mpe Yesu maisha ili awe mtawala wa moyo wako. Mataifa makubwa yanaendelea kuungana kila siku kwa ajili ya kuishambulia Israeli. Kabisa kwamba ule mto Frati ambapo kwenye Biblia, ule mto mwaka jana umekwisha kukauka, na mataifa makubwa yanajiandaa kuvuka kuikaribia Israeli kwa ajili ya kuipiga Israeli. Na kwa sababu hiyo ujue ya kabisa kwamba unapo hayo shina la uharibifu, ujue ya kwamba Yesu yupo karibu kurudi. Yesu yupo karibu kurudi. Fanya maamuzi yako sasa. Fanya maamuzi yako sasa, kwa sababu tunajua ya kabisa kwamba kule mbinguni uko moto wa milele usiozimika. Uko moto wa milele usiozimika. Uko moto wa milele usiozimika. Yesu asipokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kwamba hatakuwa njia yako.
Nyosha mkono wako ambaye bado hujaokoka na unahitaji kumpa Yesu maisha yako.
Yes. Mpe Yesu maisha yako.
Walioko kule nyuma, nyosha mkono ambaye bado hujaokoka na unahitaji kuokoka.
Ndio.
Kuna mtu una sita sita, kuna mtu una sita sita, kuna mtu una sita sita.
Jesus.
Nyosha mkono wako tupate kuomba pamoja na wewe.
Jesus.
Usisite site, usisite site. Nyosha tu mkono wako.
Kuokoka sio kuhama dini wala dhehebu. Kuokoka ni maisha mapya ndani ya Yesu. Kuokoka ni maisha mapya ndani ya Yesu. Inawezekana ukasema wanataka wanihamishe dini. Hatukuhamishi dini wala dhehebu lako, kwa sababu dini haina tiketi kule mbinguni, wala dhehebu haina tiketi kule mbinguni, ila Yesu ndio tiketi ya ufalme wa mbinguni. Kwa unajua kabisa kwamba Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua kabisa hata sasa akirudi utakuwa wapi? Nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Ulikuwa umeokoka lakini ukarudi nyuma. Unatamani kurudisha tena uhusiano wako na Yesu. Nyosha mkono hapo ulipo. Ulikuwa umeokoka lakini umerudi nyuma. Kiwango chako cha kumpenda Mungu kimepungua. Unatamani Mungu aongeze, aachilie nguvu zake ndani yako. Unatamani Mungu aongeze nguvu zake ndani yako. Nyosha mkono.
Asante, tumekwisha tangaza ya kutosha. Sasa wako watu wako kwenye mateso. Unajua teso linalokutesa, ama kwa ndoto, ama kwa wazi, ama kwa siri, kwa vyovyote, songa hapo mbele, uwe nyuma mstari wa hapo kwa hao ambao wanahitaji kuokoka. Kuna jambo linakutesa na kuna mtu ajui au anajua, vyovyote vyao, sogea hapo. Tunahitaji kuomba pamoja na wewe ambaye uko katika mateso pia. Kuna ugonjwa unakusumbua, kuna majini ya kukusumbua, kuna ndoto zinakusumbua, kuna shida na taabu katika maisha yako. Songa mbele tupate kuomba pamoja. Praise wimbo.
Nguvu ya ajabu
Tusogee. Tusogee, vuka hiyo kamba, mkutano, vuka hiyo kamba. Wanaume sogea tu, akina mama, akina dada, sogea.
imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo, imo nguvu,
Ajabu.
damu,
Oh,
damuni imo nguvu,
yes. Ndani ya damu ya Yesu iko
nguvu ya ajabu
inayoondoa mateso.
damuni Yesu
Ndani ya damu ya Yesu imo nguvu
nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo, imo nguvu,
inayoweza kukutoa kifungoni. Ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu iko nguvu ya upatanisho. Ndani ya damu ya Yesu
Tutaomba pamoja na hao ambao wanakupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mliosimama mbele kabisa, mstari wa mbele, naomba fuatisha maombi haya. Mtumishi wasaidie hapo, na mkutano wote tusaidiana kufuatisha maneno hayo. Tuseme asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu Kwa ajili ya neema yako.
kwa ajili ya neema yako. Asante kunifilia msalabani.
Asante kwa kunifia msalabani.
Asante kwa damu yako.
Asante kwa damu yako.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema.
Ninaomba neema.
Naomba neema.
Huyu mpendwa aseme. Naomba akiri hayo maneno uliyekaa mbele kabisa. Sema asante kwa neema yako.
Asante kwa neema yako.
Asante kwa pendo lako.
Asante kwa pendo lako.
Ninaomba ukafute jina langu.
Naomba ukafute jina lako Kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu. Ukaliandike jina langu.
Ukaliandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu, Karibu ndani yangu.
Tawala maisha yangu.
Tawala maisha yangu.
Kuanzia sasa, Shetani, nimekukataa.
Kuanzia sasa, Shetani, Nimekukataa.
Na kazi zako zote.
Na kazi zako zote.
Na ufalme wako.
Na ufalme wako.
Nimempokea Yesu.
Nimempokea Yesu.
Awe mtawala.
Awe mtawala.
Bwana wangu.
Na Bwana wangu.
Na Mwokozi wangu.
Na Mwokozi wangu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa ajili ya neema hiyo na jambo hilo la pekee. Nyosha mkono wako, nyosha tu kidogo, usichoke sana huo mkono, nyosha tu kidogo. Na nguvu yoyote na roho yoyote inayokutesa, mwisho wake umefika. Saa ya kuondoka lazima itaondoka. Haina uhalali tena ndani yako. Sema kwa jina la Yesu.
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 Fumba macho yako, fumba macho. Kufumba macho maana yake unatazama tu mbinguni, hauangalii kitu kingine kinachopita wala kingine chochote. Fumba katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu Baba, umesema mwenyewe, umeona mateso ninayoteswa, umeona mateso ya Nzugilwa, umeyaona mateso tuteswayo na nguvu za shetani na mizimu na majini na mapepo na dhambi.
Ee Mungu Baba, umesema mwenyewe, umeona mateso ninayoteswa, umeona mateso ya Nzugilwa, umeona mateso tutesayo na nguvu za shetani na mizimu na majini na mapepo na dhambi.
Yesu umeona.
Yesu umeona.
Sasa saa yake yule atesaye na yaoneaye imekwisha, imekwisha, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Jini mahaba, mwisho wako umefika, Majini mahaba, saa yako imekwisha, Kwa jina la Yesu, Agano la uzinzi, agano la uasherati, saa yako imekwisha, saa yako imekwisha, Lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke, Uyaachie maisha yangu, uiachie nafsi yangu, uiachie nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na sasa saa yake yule atesaye na yaoneaye imekwisha, imekwisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jini mahaba, mwisho wako umefika. Majini mahaba, saa yako imekwisha. Kwa jina la Yesu. Agano la uzinzi, agano la uasherati, saa yako imekwisha, saa yako imekwisha. Lazima uondoke, lazima lazima uondoke. Uyaachie maisha yangu, uiachie nafsi yangu, uiachie nafsi yangu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Nguvu za uchawi, nguvu za giza, lazima uondoke kwa damu ya Yesu.
Nguvu za uchawi, nguvu za giza, lazima uondoke Kwa damu ya Yesu.
Kifungo chochote, kupitia jina, lazima uondoke kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote kupitia jina, lazima uondoke Kwa jina la Yesu.
Maapizo, maagano na matambiko lazima yavunjike kwa jina la Yesu.
Maapizo, maagano, na matambiko, lazima yavunjike Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, yanatoweka, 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 yanatoweka.
Kuanzia sasa, yanatoweka, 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 yanatoweka.
Sema toweka, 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 toweka.
Toweka, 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 toweka.
Achia, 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 toka, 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 toka.
Achia, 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 haya, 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 achia, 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 achia. Toka, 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 achia, toka, achia.
Chini maaba, achia huyo dada, achia huyo dada, achia huyo dada, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa.
Majini mahaba, achia, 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 achia. Hayo majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba, makata, subiani, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, toka.
Tunavunja hilo agano na pete zake tunavunja, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila roho ya uharibifu, kila roho ya uharibifu, toka, achia, toka, achia.
Nguvu za giza, roho ya uzito, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia roho ya nyoka, achia haraka, achia haraka, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Kila roho za kuzimu, roho za kuzimu, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, toka, achia, Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 kila mahali, kila mahali, roho za nyoka, kwa jina la Yesu, fire, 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 fire.
Upako kata, toka, achia, toka, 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 toka. Roho za nyoka, roho za nyoka, agano la nyoka tunalipiga kwa jina la Yesu, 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 toka, achia kwa jina la Yesu.
Yes, ndiyo Bwana, mkono wako na uwe juu ya watoto wako sasa, mkono wako na uwe juu ya watoto wako sasa.
Ndio, ndio. Yes.
Kila mahali palipo na udhaifu, kila mahali palipo na udhaifu, kila mahali palipo na udhaifu, ninaiachilia damu ya mwana-kondoo iliyobeba uhai wa Mungu.
Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya mwana-kondoo.
Sasa uzima uwe juu yako, uzima uwe juu yako.
Damu ya mwana-kondoo.
Ndio, maumivu kwenye mgongo, maumivu kwenye mgongo, mkono wa Bwana uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako, ndio, uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako, ndio, mkono wa Bwana uwe juu yako sasa, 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 unafunguliwa, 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 unaachilia moto, unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwenye miguu, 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 kwenye miguu.
Damu ya mwana-kondoo. Damu ya mwana-kondoo. Damu ya mwana-kondoo. Mkono wa Bwana na damu ya mwana-kondoo ipite. Ipite. Inapita. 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 Hiyo damu iliyokununua inapita. Damu iliyokununua inapita. Damu iliyokununua inapita na moto, na moto, na moto. Fire!
Hatua zako, hatua zako zilizoshikiliwa, ndio, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, roho ya maongezeko iliyoshikiliwa, iliyoshikiliwa, ndio, roho ya maongezeko, roho ya maongezeko iliyoshikiliwa kwenye miguu yako, sasa unaachiliwa, sasa unaachiliwa, sasa unaachiliwa, ndio, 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 ndio.
Fire! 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 Ndio, ndio, yes,
Ardhi inaachilia moto, ardhi inaachilia moto.
ndio.
Hakuna uharibifu utakaoendelea kubaki ndani yako, hakuna agano la mauti.
Moto kwenye ardhi, tunaachilia moto.